Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Naam, huenda kuna mambo ambayo hauyafahamu vizuri kuhusiana na mke wa Ali Kiba. Hapa namzungumzia Amina Kiba. Sasa leo bana, nataka nikufahamishe baadhi ya mambo hayo, lakini pia hope we all know kwamba Januari 19 mwaka huu hapa baba wa Ali Kiba alifariki dunia. Tulipokea taarifa hizo kwa masikitiko sana na taarifa zilisambaa sana na mazishi yakafanyika siku hiyo hiyo. Sasa bana, mke wa Ali Kiba kuna mambo ambayo ameandika kwenye kurasa wake wa Instagram kuhusiana na hii issue. Na tunafahamu kwamba Bi Amina sio mtu wa mitandao, yani ni msiri sana wa mambo yake, na wengi tunafahamu na wengi tumemfahamu Amina baada ya kufunga ndoa na Ali Kiba. Laiti kama angekuwa ni mtu wa skendo skendo au mtu wa mitandao, tayari tungeshapata historia zake za awali. Maana kuna watu bana, kwa kufukua makaburi tu hawajambo, unajua. Lakini haijawahi tokea skendo yoyote ile chafu ya huyu mwanamke. Unajua ni mtu mwenye heshima zake, hata ukiangalia muonekano wake ni wa tofauti sana na wengine, ni msafi wa sura hadi tabia. Hata umseme vipi hajawahi kukujibu. Yaani hajawahi kujibu mdada wa watu, yeye anaendelea tu na maisha yake, yuko hivyo. Sasa bana, kabla sijaeleza kuhusiana na hayo maneno aliyosema mke wa Ali Kiba, ngoja kwanza nikujuze baadhi ya mambo usiyoyajua ambayo ulikuwa hauyafahamu kuhusiana na Bi Amina. Unajua eh? Amina Khalif ni mke halali wa mwanamuziki wa Bongo Flava Ali Kiba aliyefunga naye ndoa mnamo tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka jana 2018 jijini Mombasa nchini Kenya. Unajua eh? Hapa nakuletea mambo kama matano hivi muhimu usiyoyajua kuhusu mke huyu wa Ali Kiba ambaye pia jina lake halisi anafahamika kama Amina Rikesh. Unajua eh? So Amina ana asili ya Uarabuni kwani wazazi wake wana asili ya nchini Oman ambapo ipo kwenye umoja wa nchi za Kiarabu. Na licha ya wazazi wake kuwa na asili ya Uarabuni, lakini Amina amezaliwa Mombasa nchini Kenya baada ya wazazi wake kuhamia huko. Na tatu, Amina ni mwanamke msomi ambaye amesomea masuala ya biashara na ni mfanyakazi wa kampuni moja jijini Mombasa. Ya nne, Amina alikutana na Ali Kiba mwaka 2016 wakati wa maandalizi ya kampeni ya uchaguzi nchini Kenya, ambapo Ali Kiba alikwenda kumpigia kampeni gavana wa jimbo la Mombasa Hassan Joho ambaye ni rafiki yake wa karibu. Na ya tano, Amina hakuweka mahusiano yake wazi katika jamii kutokana na mafundisho ya dini yake ya Kiislamu ambayo inakataza kufanya jambo hilo mpaka ndoa ifanyike. Ali Kiba na Amina Rikesh wamefunga ndoa jijini Mombasa nchini Kenya. Aha, na sherehe yao kumalizika katika ukumbi wa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam. Unajua, yani Amina ameishika dini tangu 2016 hadi 2018 ndio tukaja kugundua kuwa ni wana mahusiano, na tumekuja kugundua baada ya ndoa yao. Haya wenzangu na mie, umempata leo na tayari ushaanza kumuonyesha kwenye mitandao kote, yani ushaanza kuanika. Hapo haujatambulishwa, haujavalishwa pete, haujatolewa mahali. Mambo mengine jamani tu tunajifikiria. Muda mwingine baraka zetu huwa tunajifungia wenyewe yani. Anyway, hayo ni baadhi ya mambo ambayo huenda haukuwa ukiyafahamu kuhusiana na mke wa Ali Kiba. Sasa bana, hivi karibuni Bi Amina kwenye Instagram page yake ameposti maneno ya kumfariji mume wake kipenzi chake kuhusiana na matatizo aliyoyapata ya kuondokewa na baba yake mzazi. Posti ya kwanza Amina aliposti ikiwa na picha yake na kuandika caption inayosomeka, napenda kusema siwezi kumwacha mume wangu, nitadumu naye mpaka Allah akipenda, tuseme inshallah. Kamalizia hivyo. Na posti ya pili akaweka picha yake na kuandika maneno yanayosomeka, bado namtoa huzuni mume wangu wa kipindi hiki kigumu. Akamalizia hivyo yani. Najua ni mwanamke mkimya Amina, lakini kwa mambo ya msingi kama haya ndo huwa naye anaongea mambo ya msingi. Ni muhimu kufarijiana jamani kwenye matatizo, kozi hata kwenye kiapo cha ndoa huwa mnakiri kwamba mtakuwa kwenye shida na raha na mambo kama hayo. Lakini kuna wengine wanajuaga raha tu, shida wala hawazijui. Mume anapata tatizo, hamna faraja, hamna kumtia moyo, hakuna chochote, yani unaendelea tu na mambo yako, inakuwa haipendezi. Kumbuka kuwa faraja yako ndo itampatia nguvu zaidi kuliko faraja ya watu wengine wa nje. Ndio maana Bi Amina akasema kuwa bado anamtoa huzuni mume wake katika kipindi hiki hapa kigumu. Kwa unaelewa ni mtu akipatwa na msiba, akipatwa na matatizo, jinsi anavyokuwa, jinsi situation nzima inavyokuwa. So yani ndo hivyo mambo yalivyo, mdau wangu. Nikumbuke kuwa Kiba mwenyewe alishawahi kukiri mwenyewe na kufunguka na kuweka wazi kuwa tangu ameoa, yani miezi michache iliyopita kwa mwaka jana, yani unajua yani ameona mabadiliko makubwa tangu miezi michache iliyopita, tangu alivyooa ameona mabadiliko makubwa, kwani mabinti wamekuwa hawamsumbui kama alivyokuwa single.
Kama ilivyo kwa wasanii wengi maarufu, ni kawaida kwa warembo wengi kuwafuatilia kutokana labda na umaarufu na hata pesa ambazo wanakuwa nazo. Na Ali Kiba mwenyewe alishawahi kukiri kukutana na changamoto kama hizo, na aliendelea kusema kuwa tangu amefunga ndoa amebadili tabia yake, yani Amina amebadili tabia yake, unajua, na kwa sasa anamheshimu sana mke wake. Lakini pia Kiba amekiri kuwa usumbufu uliokuwa anaupata kutoka kwa mabinti wengine ambao walikuwa wanamfuatilia umepungua kutokana na wanajua sasa hivi ameoa. So Ali Kiba ameweka wazi hata kwa upande wake binafsi amebadilika, kwani amekuwa akijiheshimu na kumheshimu mke wake tofauti na alivyokuwa kabla hajaoa, ambapo wasichana wengi walikuwa wanamsumbua wakijua kwamba labda wanaweza kupata nafasi ya wao kuolewa, kitu ambacho kwa sasa hakipo kabisa. Hayo ni maneno ambayo amewahi kuongea King Kiba kwenye baadhi ya interview zake, ikionyesha dhahiri kuwa anampenda sana mke wake na anaheshimu uwepo wake, na ndio maana hata zile tabia chafu chafu ameziacha, yani akaamua kutulia na mke wake. Hivi ndivyo inavyotakiwa. So umeoa, umeolewa, lakini bado unaendeleza tabia zako ulizokuwa nazo tangu awali. Ukiingia kwenye ndoa kuna baadhi ya mambo unatakiwa kuyaondoa, yani kwa afya ya ndoa yenu, unajua. Na haikuishia hapo, King Kiba pia alituahidi kwamba mwaka huu hapa atatuletea mtoto. Kiba amefunguka na kuweka wazi kuwa yeye na mke wake Amina Khalif wanatarajia kupata mtoto wao wa kwanza mwaka huu hapa. Baada ya fununu za muda mrefu, hatimaye Ali Kiba ameweka wazi kuwa mke wake Amina ni mjamzito na anatarajia kupata mtoto wa kwanza mwaka huu baada ya kufunga ndoa mwaka jana. Kwenye mahojiano yao aliyoyafanya na Radio Jambo ya nchini Kenya alipokwenda kwa ajili ya kutangaza kinywaji chake cha Mofaya, unajua Ali Kiba alifunguka, kuna maneno alifunguka kuhusiana na ujauzito wa mke wake. Ali Kiba alifunguka na kusema kwamba katika dini yetu tunaamini ni faida kubwa sana, kuna faida kubwa ya ndoa mtu kupata ujauzito. Baada ya ndoa tu mke wangu akapata baraka, na Mungu akipenda mwakani tutabahatika kupata mtoto. Hatutajua ni mtoto wa jinsia gani, tunasubiria surprise, atakuwa mtoto wangu wa nne. Hayo ni maneno ya Kiba kwenye interview yake nchini Kenya, kwamba yani aliifanya kwa mwaka huu hapa watapata baraka ya mtoto, atakuwa ni mtoto wake wa nne. Kumbuka kuwa Ali Kiba tayari ana watoto watatu. So katika interview aliyofanya mwaka jana aliahidi kuwa mwaka huu hapa watapata mtoto. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa tunasubiri hizo baraka tuzione wote, unajua. Hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa muda wangu. Je, ni nini maoni yako juu ya habari hii hapa? Basi tutatuambia hapo chini comment yako. Sikuzuii kusema chochote, endelea kufunguka, lakini pia uta like na kusubscribe channel yetu kwa habari nyingine zaidi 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 na kwa undani zaidi. Usisahau kutufuatilia na kutani on hiyo notification bell. Mimi hapa ni Mary Joseph, nikutakie wakati mwema.